Haleluya! Njoo tukae chini tufundishwe, njoo tuelimishwe, njoo tumuone Mungu akitubadilisha, njoo tumuone Mungu akitutendea mambo makubwa. Haleluya, haleluya, haleluya! Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hebu angalia kwenye Ufunuo, Ufunuo 22, Ufunuo 22 mstari Ufunuo 22 mstari wa 12, tazama naja upesi na ujira huu mikononi mwao kumlipa kila mmoja na kazi yake. Tazama naja upesi. Tusipoketi chini kufundishwa, uzao wa mwanamke unaisha. Angalia adui anavyowatengeneza watu. Unajua yule binti aliyonichoma moto, nimekaa mimi namtafakari. Namtafakari sana. Ameolewa sasa na mtoto wako wa kiume, maana mtoto wako hajui, mtoto wako hana macho ya rohoni, mtoto wako haoni hayo, mtoto wako vinasaba hajui vya ujinini. Unategemea unapata nini? Biblia inasema kwamba tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwako kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kila mmoja na kazi yake atalipwa. Haya, utalipwa nini? Angalia huko, ninatenda mema, nimemtoa kwa gharama zangu, nataka tumnyang'anye uchawi, tumsomeshe. Akaniwahi, akachukua mafuta akanimwagia. Leo hii hayupo nyumbani kwangu, hayupo pale kituoni. Leo hii yuko anaendelea kufanya mabaya zaidi, na ni mshirika wa kanisani na ni shemasi wa kanisa. Okay, rudisha akili yako na ufahamu wako, lakini ujue kwamba Yesu anasema tazama naja upesi na ujira uko mikononi mwangu kumlipa kila mmoja na kazi yake. Kwa hiyo katika hichi kipengele ninaomba ujifunze kwamba huduma hii ni ya machozi. Ndio maana tuko hapa mbele ya media ili kuomba msaada kwako wa maombi, ili kukuomba wewe uwe mtu wetu wa karibu kwa habari ya maombi, tulie pamoja. Unajua haya mambo kama hayajakukuta unaweza kuona Mwalimu Glory anapoteza muda, Mwalimu Glory anaongea nini? Lakini kama maisha haya unaishi nayo ni changamoto sana. Kama maisha hayo unaishi nayo ni changamoto mno. Turudi kwa Farao. Farao tumeanza vita pale sebleni kwake, sisi tukaimba wimbo. Kumbuka tulikuwa watatu, mmoja akaanza kuumwa sana, mmoja akaanza kunywa vipande vipande vya nyama. Kwa hiyo tukamfungia kwa yule daktari, dawa na dawa hazimpi nafuu. Kwa hiyo nikatoka mimi na kijana mmoja na washirika wengine wawili ambao tulikuwa tumeongoza sala ya toba usiku wake. Tunaenda sasa kupambana uso kwa uso na Farao, uso kwa uso. Kumbuka mara ya kwanza tuliimba ule wimbo wa malaika, malaika wakashuka. Hapo sasa tukaimba na ijulikane kwamba upo. Tunaomba Mungu asimame upande wetu. Farao anatangaza, Farao anasema kwamba anatufuta, Farao anasema kwamba anatuharibu, Farao anasema kwamba anatuua, na watu wote wanajua kwamba wale vijana wameingia nyumbani kwa Farao watakuwa majivu sio muda mrefu. Tukamwambia kwamba tunaye Yesu, tumehakikisha jemedari wetu, tutashinda vita. Tulianza yale maombi yaliyoombwa pale, tulifunika macho, tukaita mamlaka ya damu ya Yesu, tukaita nguvu ya Mungu, tukasema sisi ni walinzi kuta za Yerusalemu, sisi ni walinzi kuta za Yerusalemu. Haiwezekani. Na kama ni walinzi kwa habari ya mtoto wa kiume, mtoto wa kiume aliyoko kwenye nyumba ya kufichwa, tunaipasua hiyo nyumba, tunaipasua kwa jina la Yesu. Tukaanza kudili vitu kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa damu na nyama tuko nyumbani kwa Farao, lakini kwenye ulimwengu wa roho tunapiga zile kuta zote, tunapiga ile ngome yote, ile ngome aliyowaficha watoto wa kiume katika jina la Yesu. Amewakatili maisha yao, amewapotezea ramani zao. Kuna watoto wengine walikuwa chuo kikuu, kuna watoto wengine walikuwa ni walimu tayari, kuna watoto wengine walikuwa na maisha mazuri, akawakatili. Tukasema sikia joka, sikia joka, tunakunyesha damu ya Yesu, watapike hawa watoto, watapike kwa jina la Yesu. Mtoto wa kiume ni fahari kwa mama yake. Kufanya kazi na Mungu hubabaiki, kufanya kazi na Mungu hubabaiki, hubabaiki chochote. Ukifanya kazi na Mungu, Ukifanya kazi na Ebeneza, ukifanya kazi na Bwana wa vita, hubabaiki na chochote. Wewe hutababaika na chochote, kwa sababu unafanya kazi na mwenye kazi. Nikamwambia Mungu, unaniachaje? Unaniachaje? Miaka yangu 23, 22, unaniachaje hapa? Mungu akateremka, lifarao likapigwa, yaani moto ulivyoshuka ilikuwa kamata Farao, kamata na majeshi yake. Unajua ni mtu kabisa anaitwa Farao, kamata kwa jina la Yesu na kukusanya. Tukaanza kukusanya na mawakala wote na walinzi wote wa kichawi. Haleluya, haleluya! Kamata, fua vizuri, piga piga, ila tukisema piga, Farao anaanguka kule chini. Oh, oh, oh. Hivyo ile vita ilipoendelea, baadaye Farao akanyanyuka akapiga saluti. Alivyopiga saluti, watu wameshatoka huku na huku, amepiga saluti, mke wake amepiga magoti, akasema mme wangu anakufa. Tukamwambia sisi hatujui, tunachojua yuko Mungu wa Israeli, tunachojua yuko Mungu wa vita, tunachojua Mungu yupo ambaye anasema ndio, hakuna anayesema hapana. Haleluya, haleluya. Tulivyomaliza ile vita, sisi tuliondoka, vita imeisha, Farao amepigwa, yuko chini. Alinyanyuka saa ngapi hatujui, lakini kwenye hali ya damu na nyama. Sasa baada ya sisi kuondoka, alivamiwa na wananchi wenye hasira kali, wakawa wamempiga. Baada muda umeenda, sijui ni mwaka uliisha, sijui ni miezi, sikumbuki. Lakini kiukweli mpaka hivi tunavyokuambia Farao alishakufa. Farao hayupo tena hapa duniani na hatujui chochote kile kinacho. Na baada ya kifo cha Farao, makanisa yalianza kujengwa pale. Uone safari ya mwito. Ukiitwa kama mlinzi kuta za Yerusalemu, itwa kama mlinzi kuta za Yerusalemu. Na yule fisi alikuwa anatembeaga na kula nyama kwenye nyumba za watu, yule fisi siku hizi hamna. Kile kijiji kwa kweli niliwahi kufika, nimefika mwaka juzi bila shaka, nimefika nikaenda pale nikatoa sadaka yangu ya shukrani kanisa la Anglican, nikamshukuru Mungu sana, nikasema Mungu shukrani. Nikamkuta pale kuna mchungaji mpya mgeni mdogo mdogo tu, sikumwambia hata nashukuru Mungu kwa ajili ya nini. Nikamwambia nina jambo, nikaandaa sadaka yangu, bahasha yangu, nikatoa sadaka ya shukrani. Makanisa ya Kipentekoste mengi yamejengwa pale, umeona, kwa sababu Mungu alitutuma na kutuvalisha silaha na sisi tukakubali kwenda. Uone sasa kwamba huu mwito ni mgumu, huu mwito unahitaji Mungu. Karibu tuendelee kuumega mkate kwa pamoja. Vyanzo vya uharibifu vya huyu mtoto. Huyu niko na mtoto wa kiume, umemwacha mtoto wako wa kiume, amekwenda amekuwa, ameanza kuwa na mahusiano na wasichana. Unajua mahusiano na huyo msichana ambaye anakuwepo naye, je, huyo msichana ana madhabahu za aina gani? Kumbuka kwamba huyo kijana hajaoa na wewe hauko tayari kukaa. Jamani, mimi nakaa nao, nawapenda sana, nakaa nao na ninawakemea na yani kabisa ninakuwa mkali kabisa, na wanakaaga vizuri mno, vizuri sana. Mimi kwenye media zote nafanya kazi na watoto wa kiume. Nimeenda redioni, ukienda pale Singida nafanya kazi na mtoto wa kiume. Hata hapa hapa sasa hivi nilipo na rekodi hivi, niko na mtoto wa kiume. Yani sijawahi kuogopa. Kuna jambo lazima nimueleze kwamba mimi ni mzazi, na kama ni mzazi ni kuombe. Mahusiano ya tendo la ndoa kabla hujaoa ni mabaya mno. Unabeba vinasaba vya ujinini kutoka hapa na unatembea navyo, na baadaye vitakuja kukuweka kwenye wakati mgumu. Saa hiyo imefika wakati wa kuoa, kiukweli itakuchanganya. Unajua wanawake wote tumekuwa kama mimi. Mimi ninavyokuwa na jitihada ya kumtafuta mtoto wa kiume na kutamani awe na boma nzuri, na mama mwingine naye akawa na hamu, naye akachukua watoto 10 wa kiume, naye akaanza kuzungumza nao kwa habari ya mahusiano kabla ya ndoa. Na mama mwingine kutoka labda wapi, naye akachukua vijana wangapi, akaanza kuzungumza na jamani, tutatengeneza kizazi kipya. Watoto wa kiume wana masikio. Mimi nawagombezaga sana tu, sio kidogo, sana tu. Uwezo akaniambia kwamba ana mahusiano, eti amekuwa mkubwa, ana mahusiano bila ndoa. Unajua maana ya mahusiano bila ndoa? Sasa yawezekana hajui. Jamani, maisha bila dhambi ya ngono yanawezekana, yanawezekana. Tuna ushuhuda.
Tuna ushuhuda. Kuna baadhi ya vijana wameamua kuacha kabisa. Kuna baadhi ya wasichana wameamua kukaa kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wanasubiri ndoa zao takatifu, wanasubiri waume zao, wanasubiri wake zao, wanasubiri ule muda ukifika wa kufika madhabahuni kukabidhiwa mke au kufika madhabahuni kukabidhiwa mume. Haleluya! Wanahitaji masikio waelewe, waambie. Wanahitaji kufundishwa, wanahitaji kusemelewa, wanahitaji msaada wa kimungu sana, wanahitaji neema ya kimungu sana. Haleluya, haleluya, haleluya! Kwa hiyo wana masikio. Habari ya Farao na jeshi lake ikaishia hapo, lakini makanisa leo hii yamefunguliwa, mikutano inaenda pale inafanyika, kusudi la Mungu linaonekana. Nilitambua sehemu yangu kama mlinzi kuta za Yerusalemu. Usiogope vita. Vita inakufanya uende mbele. Mimi waliponimwagia mafuta walijua kwamba kabisa kwamba ndo yani naenda kukatwa mguu, ndo biashara inaishia hapo. Oi, ndipo nilipoanza kuingia kwenye media. Pakaanza kupanuka. Yaani chochote kile ambacho wanakifanya kwamba tunahakikisha kwamba Glory tumemblock. Hakuna kublock. Sizuiliki kwa jina la Yesu. Sizuiliki kwa damu ya Yesu. Napita katikati ya michongoma. Ninaye Yesu, nimehakikisha mwamba wangu na jemedari wangu, nimwogope nani? Asante sana. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia kipindi kinachoendelea kwa habari ya malezi ya mtoto wetu wa kiume. Haleluya. Funika macho yako tuombe. Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, asante kwa wema wako na ukuu wako. Wewe ni mwamba wetu, wewe ni ngome yetu. Asante Roho Mtakatifu, maana umekuwa pamoja na sisi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante kwa kutufundisha, asante kwa kusimama upande wetu, nikiomba na kuamini kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai, aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Nakupenda. Mwalimu Glorimina Venas Mpua, niko hapa Arusha. Yesu ametupanda kwenye udongo mzuri. Namba yangu ya simu 0768972891. Tunakupenda.